Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV. Karibuni sana, lakini kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare hiki kipindi cha michezo, ili angalau ukisubscribe na kulike na kushare itakufanya wewe kwanza subscribe yako itakufanya kila update ya kwetu tunayoifanya kwa muda huo huo inakufikia wewe ili uwe wa kwanza na kugonga kengele hapo. Lakini sasa hivi tunamwangalia mwamba wa Lusaka Chama. Chama, mchezaji Chama anahitajika na timu mbili za Afrika Kusini, ambaye ikiwepo timu moja inaitwa Wekeza Chifu na nyingine ni Mamelodi. Mamelodi Sundowns sasa hivi sasa wameamua kumpigia simu Chama ili wajue jinsi gani watakavyomchukua, lakini Chama kawajibu kuwa ana mkataba na Simba. Lakini sasa Mamelodi Sundowns wanaangalia jinsi gani ya kumtoa Chama kwenye hiyo timu, lakini wakiangalia kwamba ujeuri wa pesa wa Simba walionao sasa hivi kulingana na mwekezaji mkuu wa Simba ambaye anaitwa Mohamed Dewji, ambaye hataki kuuza mchezaji mzuri, anataka naye asajili wachezaji wazuri ili angalau Simba iweze kuwa klabu bora Afrika na kuchukua klabu bingwa Afrika, yani kuchukua kabisa moja kwa moja. Sasa ukiwa unauza wachezaji wazuri unakuwa unapoteza malengo ya timu. Hicho kitu tumekipata Wanavumbua TV kupitia mawakala wetu wakiwa karibu na timu ya Simba Sport Club na kamati ya ufundi ya Simba, lakini huku huyu Chama akihitajika yeye moja kwa moja na wale watu wakimpigia simu, Chama akiwajibu kuwa bado mwaka mmoja kumalizana na Simba mkataba mmoja, maana alisaini miaka miwili. Chama mchezaji wa Simba Sport Club anahitajika na Mamelodi Sundowns huku na Wekeza Chiefs zote za Afrika Kusini. Yaani inaonekana Simba, wachezaji wa Simba wengi sana wanahitajika kulingana kwamba unajua ukiwa mtu mzuri, wanasema kitu kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Ina maana Simba sasa hivi imeonekana kimataifa baada ya kufika robo finali, ndipo wana Msimbazi inaonekana ni wa timu nyingi sana wakiwemo Al Ahly ya Misri, Nyimba, Mamelodi Sundowns, zote hao wakitaka kuwachukua viungo wa Simba, kwa mfano Mkude na Chama, wote hao ni watu ambao wanatajataja mara kwa mara. Vumbua TV imewaletea hii update baada ya kuipata sasa hivi, kulingana na jana taarifa TV zingine zilitoa kulingana kwamba Chama anahitajika sehemu nyingine, lakini hii ni ya leo. Sasa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na update nyingine tukaipata kupitia huyo Chama kuwa naenda au aendi au atakaa chini na Simba ili wavunje mkataba. Ndio hicho wanachokiogopa au Mamelodi Sundowns, maana kuvunja mkataba wa mwaka mmoja ni hela kubwa sana. Asante sana, mimi naitwa Fabidigo. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.